Rise up! Come on! Come on! Hey!
Karibu tena kwenye makala maalum hivi sasa iliyotufikia hivi punde baada ya Pastor Mchungaji Alpha kutoka South Africa kufanya maombezi makubwa na kumfufua kijana ambaye alikuwa amefariki takriban siku 4 zilizopita. Tukio hili limetokea Februari 24, 2019 South Africa, na tukio hili limetokea mchungaji huyu kumfufua muumini ama kijana ambaye tayari alikuwa ameshafariki. Bana, tukio hili limekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao, watu wengi wamebeza na kudai ya kuwa si kweli na vitu hivyo haviwezekani. Ni jambo ambalo serikali wanataka iwakamate na wachungaji kama hawa wenye miujiza hali ya juu. Lakini pia wandani wa tukio hili wanasema ya kuwa pindi ambapo walipokuwa wakimtoa mtu yule aliyefufuliwa kwenye jeneza hilo, alikuwa mtu huyo ana simu ya smartphone ambayo aina ya iPhone ilikuwa kwenye koti lake. Sasa utajiuliza, je, alipokuwa kwenye hilo jeneza alikuwa na simu anaichezea? Ni kitu ambacho kidogo kinakanganya, na hizi video ndo zimesambaa kwenye mitandao pamoja na picha akionekana pastor akiwa yuko nchini Ufaransa na baadhi ya marafiki kadhaa ambao hao marafiki pia walionekana kwenye siku ambayo anafanya maombezi ya kumfufua mwanadamu ambaye alikuwa tayari ameshakuwa mfu. Taarifa hizi zinasema pasta huyo alikuwa na marafiki hao ambao walikuwa wakija kanisani hapo, walikuwa wanashangaa, watu wengi wanawashangaa na kuona ni watu ambao wenye fedha nyingi na watu wanakuja kusikiliza maombi yao. Lakini kinyume na hapo, ifahamike vyema hawa walikuwa ni marafiki wa huyu mchungaji ambaye yeye alijivisha unabii wa kufufua watu kama hivi unavyopata kuona. Lakini tukio hili limekwenda viral sana kidunia na watu wengi wamekemea tukio kama hili ambalo pasta huyu amepatwa kulifanya tukio hili mnamo tarehe 24 2019 South Africa. Tukio hili pia halipishani sana na mwaka 1974. Kuna mchungaji mwingine pia alitokea South Africa, alitangaza pia na yeye kama kufanya tukio kama hili. Mchungaji huyo pia na yeye alifanya tukio kama hili ambalo limetokea Februari 24, 2019. So ni swali la kujiuliza, manabii hawa tu wanatoka South Africa peke yake ama na sehemu nyingine kote duniani wanapatikana watu kama hao ambao wanaweza kufufua mtu aliyekuwa tayari ameshakuwa mfu? Je, kama ni kweli wao wanaweza kufufua watu ambao tayari wameshakuwa wafu, je, kuna watu wangapi ambao duniani wamefariki na wao kwa nini wasisaidie kuwafufua, kuwarudisha tena kwenye uhai kama waliweza kwa huyu? Swali wengi wanajiuliza kwa sasa, kitu ambacho kama ni kuigiza ama ni kufanya tu miujiza na watu kuwachezea katika imani zao. Hapana, sio mbaya. Unaweza kudondosha comment yako chini under description kwenye uwanja wa comment. Kwa kweli unaona tukio kama hili ambalo limetokea na unashauri nini kwa wachungaji wengine ambao huenda wao walikuwa wanataka kuandaa hizi mishe kuwafanya na wao kwa hapa Tanzania tukio kama hili litokee? So dondosha comment yako chini under description kwenye uwanja wa comment. Comment yako muhimu sana, sisi tunapita nayo.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.